A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Imam as-Sadiq alayhi salam, ad-du'a'u silahul mu'mini wa amudu ad-din wa nuru samawati wal ardh. Imam As-Sadiq anatuambia ya kwamba dua ndiyo silaha ya muumini. Ukitaka kutambua ewe muumini silaha yako ni nini, Imamu Sadiq anakuambia kwamba ni dua. Lakini sio silaha tu, bali ni nguzo ya muumini, ni nguzo yake katika dini. Lakini dua pia vile vile ni nuru as-samawati wal ardh, la ilaha illallah. Ni nuru ambayo imetoa mwanga wake mbinguni na ardhini. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hapa kuna kuja msisitizo mkubwa sana ya sisi kushikamana na dua. Dua ndiyo silaha yako unapokumbwa na matatizo ya aina yoyote yale. Unapokumbwa na matatizo ya aina yoyote yale, rudi katika dua, muombe Mungu. Nenda kamuombe Mungu. Kuna watu ndugu Waislamu wameondoka imani zao kiasi ambacho kwamba hata wakikumbwa na matatizo hawamkumbuki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa binadamu wenzao kuwatatulia matatizo. Ndugu zangu, unapokumbwa na matatizo rudi kwa Mungu. Adduau silahuka, dua ni silaha yako ndugu Muislamu. Ndugu zangu, lakini sio hivyo tu. Al-Imamu Sadiq anasema man lam yas'alillaha min fadlihi iftaqara. Allahu akbar. Yule ambaye hatomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anakuwa maskini. Kuna wakati tunajisababishia umaskini sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Hatumuombi Mungu. Mungu anataka tumuombe. Uduuni astajib lakum. Mungu anatuambia niombeni nitawajibu. Lakini sisi tumemwacha Mungu, tunafanya vitu vingine ndugu zangu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza zaidi kupitia hii dua. Anatuambiaje? Anatuambia ya kwamba ma min shay'in akramu ala Allahi ta'ala min ad-du'ai, hakuna kitu ambacho ni kitukufu na ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama dua. Allahu akbar. Ndugu zangu, dua. Lakini riwaya nyingine anasema anil Hannani an Hannani bin Sadir an abihi qala qultu lilbaqir, anasema kutoka kwa Hannan ibn Sadir, kutoka kwa baba yake, anasema qultu, nilisema, lilbaqir, kumwambia Imamu al-Baqir, mjukuu wa mtume huyu, ayul ibadati afdalu, ni ibada gani ambayo ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faqala, akasema ma min shay'in ahabbu ila Allahi azza wa jalla min an yus'ala wa yutlaba mimma indahu. Allahu akbar. Al-Imamu al-Baqir akajibu akasema hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda zaidi kwa waja wake kama vile kuombwa yeye vitu ambavyo yupo navyo. Mwenyezi Mungu anapenda sana tumrejee yeye, tumuombe. Mwenyezi Mungu anapenda sana tuombe dua kwake. Lakini sio hivyo tu, wama ahadun abghadu inda Allahi azza wa jalla mimman yastakbiru an ibadatihi wala yasalu mimma indahu. Lakini hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia kama vile mtu ambaye ana kibri, aombi dua.
Mtu amejaa kibri katika moyo wake, hata akumbwe na matatizo, yeye ana kazi ya kulaumu tu, ana kazi ya kuja na kibri tu, yeye kufanya kibri tu, anakuwa na kibri kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lakini pia vile vile amuombi dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dua ni jambo kubwa sana. Dua ni jambo zito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unapomuomba Mwenyezi Mungu uwe na thika, uwe na imani iliyo thabiti. Ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua alafu ukawa na imani ya hali ya juu, basi Mwenyezi Mungu anakupa. Wengi wetu tunafeli katika dua kwa sababu tunamuomba Mungu lakini hatuna imani na dua ambazo tunaomba. Hatuna imani. Tunamuomba Mungu lakini hatuna imani. Al-Imamu Al-Baqir anasema thiqatu billah thamanun likulli ghalin. Ukiwa na thika, ukiwa na uaminifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi chochote unachokitaka ukimuomba Mungu anakupa na unakipata, hata kiwe bei ghali gani, hata iwe ndege, hata iwe magorofa, iwe chochote kile, unakipata. Kwa sababu gani? Indaka thika, una thika billah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie na maneno mazuri sana, maneno mazito ambayo maneno haya anayasema Ayatullahi Ash-Sheikhul Bahai Quddisa Sirru. Anasema man qala au waqaraa hadha dua 70 marra, hadha dua kasir, mwenye kuomba hii dua mara 70, asema dua hii ni fupi tu. Idha lam yatahaqqaq muraduhu bihadha dua falyuatibni yawm alqiyama. Anasema mwenye kuiomba hii dua hii, Sheikh Bahai anasema ya kwamba mwenye kuiomba hii dua alafu Mwenyezi Mungu asimjibu, basi aje kunilaumu mimi siku ya Kiyama. Dua gani? Anasema ni dua fupi tu. Anasemaje? Haya maneno yafuatayo uyaseme mara 70. La ilaha illa Allahu bi'izzatika wa qudratika, la ilaha illa Allahu bihaqqi haqqika wa hurmatika, la ilaha illa Allahu farij birahmatika. Fala tashuk, na usiwe na shaka ukiomba dua hii. Al-Allama Al-Bahai anasema unajibiwa maombi yako, na usipojibiwa maombi yako, fal tuatibni yauma alqiyama, basi uje unilaumu siku ya Kiyama. Walhamdulillahi rabbil alamin.